Marhaba mtazamaji, uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuking'oa tuanze na hili ambapo Kenya imethibitisha kuunga mkono juhudi za kuanzisha mpango wa utekelezaji endelevu wa mchakato wa haki ya upatanishi kwa waathiriwa wa dhulma za kihistoria na kikoloni katika moyo wa Umoja wa Afrika. Waziri mwandamizi aliye pia waziri wa masuala ya kigeni na masuala ya diaspora Musalia Mudavadi amezitaka nchi za Afrika kuweka msingi ama misingi ya kisheria na kimaadili ya ulipaji fidia, akisema bara hili linapaswa kuchunguza mifano tofauti ya haki ya ulipaji ili kuhakikisha fidia kwa wakati. Aliyasema hayo alipotoa wito kwa kuwepo kwa umoja kati ya Waafrika, watu wenye asili ya Kiafrika walioko ughaibuni na wadau wengine kupitia uanzishwaji wa mfumo wa pamoja wa Afrika na karibu kuhusu haki ya ulipaji kwenye kongamano la fidia Afrika mjini Accra huko Ghana.
For unity and collaboration among Africans, peoples of African descent in the diaspora, and other stakeholders through the establishment of an African Caribbean joint mechanism on reparatory justice. Kenya further welcomes the establishment of an African Committee of Experts on Reparations for the purpose of developing a common African position on reparations. Further, Kenya avails itself to offer its expertise to ensure sustainable reparatory justice.